Tujifunze hatua za Mungu wakati ametuinua kuenda kwa kiwango kingine. Na kuinuliwa kwenda kwa kiwango kingine sio lazima utainuliwa kwenda pazuri. Amen. Maana unajua tukisema neno kuinuliwa, wengi wanafikiria lazima sasa kama ulikuwa unatembea ununue kitu ama kama ulikuwa hauna nguo ununue mpya. Sio lazima iwe hivyo. Maana yake ninachomaanisha ni kwamba wakati kuna mabadiliko katika maisha yetu tunafaa kufanya nini? Kuna mtu unaweza kuwa umeishi na afya vizuri, ufike mahali ghafla afya yako izoroteke. Usikana mutako mahali. Eh? Unaweza ukawa una kazi ifike mahali unaweza ukawa na biashara yako nzuri ifike mahali iende. Hayo ni maisha ambayo yanatukuta kila siku. Nataka nitumie mfano wa mtumishi mmoja ambaye Tabita amesema hapa, Elia Mtishbi, ambaye alikuwa ni kipenzi cha Bwana, maana alikuwa ananena hata na mbingu zinakubali, lakini alikubali kupitia haya ma steps ambayo tutajifunza. Kuna wakati Mungu anaweza kusema neno kisha ujikute kwenye mazingira ambayo ni ya utata, lakini kumbe anachomaanisha nataka tusimame kutoka hapo uende kwingine. Asema amen. Jana tukiwa kwenye crusade pale kwa mafundisho ya ndani, naibu askofu akasema kitu kimoja. Hakujua alikuwa anajenga somo langu, lakini alisema tu, najua ni roho wa Mungu. Akasema kulikuwa na ndugu mmoja ambaye alikuwa anafanya kazi Nairobi, alikuwa analipa shilingi 30,000. Sasa nyumba yenyewe analipa 12,000. Alafu nauli kila siku 200 kwenda kibarua. Alafu mambo yale matumizi, anajikuta kila mwezi afungu la kumi anatoa 3000. Sasa anajikuta kila mwezi hana pesa ya kutuma nyumbani. Hana pesa, na ni mtumishi mzuri, sikia hata fungu la kumi hakosi. Alafu akaenda akaambia Mungu, Mungu kafunga siku 3. Anataka Mungu aingilie kati aweze kumuinua. Wewe unafikiria alikuwa anaombea nini? Asema ongeeni jamani, si kanisa ni ile mnaongea. Nisiwe kama robot. Kyana kusaba babu witegeka. Egeri ko musara une. Si hata inuliwe cheo. Amen. Ndio pesa ikuje. Sasa alipomaliza maombi ya siku 3, alipoenda kazini, kitu alichokuta ni barua ya kusimamishwa kazi. Sasa nikuulize, ni Mungu amejibu ama ni shetani ibilisi? Aboke zungumza na Maria hapa. Mwachibula masabika. Sasa shughulikie ni mawazo yenu yafanye kazi. You know sometimes kanisani unaweza kukua humu na unyore gane umono. Mono be. Uko kanisani, pastor ako mbele yako anakuhubiria, lakini ulishachanganyikiwa miaka 3 iliyopita. Kwa hiyo gane hiyo kali. Obehole bono. Sasa mimi hata mimi nikatega masikio nikajiuliza, kasa basa pastor anasema kitu gani? Halafu akasema huyu aliposimamishwa, wakati anashangaa na Mungu vile amemjibu, ile kampuni ikasema itampatia shukurani aende. Sasa anapewa shukurani, lakini kurogora liga sasa nirudi nyumbani na watu wamenizoea mimi ninaendanga kazini. Unajua, ndio nataka nikuongeleshe kwa Roho wa Mungu akusaidie. Siku moja nilikwenda hapo hapo kwa DC, nikupita hivi nikaitwa kwa ofisi ile ya watoto. Kwenda huko nikakuta chifu wako pale wawili na yule alikuwa ofisa wa watoto. Akaniambia, Reverend, kuja tusaidie kesi. Nikaboreka sasa tena serikali uni kesi kenga bukora. Sasa nikaenda kwa wamemkaba kwa mwanaume mwingine ambaye alikuwa anafanya kazi Na wa mambo ya watoto. Sasa yeye alishasimamishwa, lakini sasa wanadai kwamba akienda kwenye mikutano nini anajitambulisha bado kama, unanielewa? Sasa wakawa wamemshika huku, nikawaambia jamani, mwache huyu mwanaume niwaambie kitu. Nikawaambia unajua kukubali kwamba leo wewe sio ofisa sio rahisi. Omanye hata kukwesero so kibita bili kawesero. Unajua kuna maisha unaweza uishi hata haujawahi jua kukopa. Ama nasema uongo? Hata umanyire kubole baba hali ukuhika you cannot borrow. Yaani unashindwa. Acha niwaulize sasa hivi nikienda hiyo suti na mnajua mimi ni overseer. Igokobero boyinyama ko nyapoko buche. Taonekana msanii ama niko serious?
Entertainment.
Kwa msanii. Kama mchungaji ameanza TikTok hapa. Amen. Lakini ni vile leo sijamuona rafiki yangu hapa. Nani yule? Sio Dani. Kuna ndugu zetu hapa ambao Mungu ameweza kutujalia kidogo kuwe na mwili. Unajua kuwa na mwili ni heshima. Amen. Mwana mubere kwani ko bibi. Kaibole. Wembo yule. Kwa hiyo nere mtoto. Huyu binti wangu sijamtumia vibaya, munielewe. Sasa iwo mbuyale. Ana haya chana hati kana rambuke. Kwi mramwe. Sasa niwaulize, wana bagere baya bene murambuke kusumbua kama mpe makofi asione. Sasa kuna wakati nafika wapendwa, wakati niliambia hao watu kwamba wamsamehe, maana hajaenda kudai mshahara, hajaharibu kazi. Shida tu ni kwamba bado kule kutambuliwa anatambuliwa. Akienda mahali waseme viongozi watusalimie, wengine wanamuinua. Na hata kukaa hapo amezoea kukaa hapo nyuma. Sasa anarihano hata watu wamezoea kumweka huko. Sasa nikamwambia jamani, acha ni huyu mwanaume apone pole pole. Ya kumuita. Wakaniambia mchungaji, ndio maana ulikuja hapa. Umesikia vile pastor amesema, sasa wewe enda salama. Kama ikakanywa na kuna usita hapa na impersonation, yani anajifanya ni ofisa. Nikamnusuru kwa sababu ya hiyo mafunuo. Acha niwaambie kitu kimoja. Leo hii uugue alafu ukatwe miguu, alafu tuje kukuona. Unajua utatuona utalia. Kwa nini unajua wanalia? Come on. Yeye hajajikubali. Amen. Hajajikubali, ana miguu zake. Namba mbili, anajiuliza wananichukuliaje? Maana ni watu ambao wamenizoea. Kwa mfano leo hii ifike kwamba sina miguu, alafu mseme mnakuja kuniona nyumbani. Tebia mnakuitegera mawazo. Kwa maana hiyo niseme kwamba wapendwa, huyo mtu alipopewa pesa kidogo eti shukurani, akaenda nyumbani, akaenda akabahatisha, akalima mchele pale, huko ni mtu wa Ukalenjini pale. Tukaambiwa kwamba alipolima mchele ule kuvuna akapata 600,000. Pesa ambayo hakuwa amewahi kushika. Lakini Mungu kumbe alihusika kumwambia toka hapa. Ijapo maombi yake hayakuwa hivyo. Mara nyingi tumeomba tusijue Mungu atajibuje. Unaweza ukaombea mzee aache pombe, sasa ndio anakunywa zaidi. Mpaka unajiuliza what is wrong? What is wrong? Nikawa nasoma sehemu nyingine, mtu ameandika amesema, the pain will leave you after it has accomplished the purpose that brought it into your life.
Yaani kama ni maumivu hayawezi kuondoka mpaka yamemaliza kusudi lake kuja kwa maisha yako. Sasa wakati tumefika hapo, Mkristo anakuwa kitu naita machua. Yaani unajikuta umeanza kukomaa kwa mambo ya Mungu. Uje usikie akina Ayubu anasema mapenzi ya Mungu yatendeke na amepoteza watoto na kila kitu. Huyo sio mwenzako kama hujakubali kutembea na uwepo wa Bwana. Sio mwenzako huyo. Na Bwana anaposema tuinue madhabahu, ni madhabahu hata iliyo na utiifu. Hata anapokuambia badilika, je, uko tayari kutii hata kuchukua mkondo ambao haukuwa umezoea? It is always a problem. Mara nyingi ni kazi ngumu kufanya mabadiliko. Hata wale mliolewa mara ya kwanza alafu sasa ukakuwa mimba, wali kulichoka hata kwa bantu. Ende bayiga wanyoro bana rambe kugenda ovyo ovyo kama mrembo. Sasa enda yege mwena naiga watu kuhusikana wale mlinyora ni kugenda igo manye ende no nenkana. Yaani unajikuta uko shape, si kwamba nakutusi na kuonyesha kama ulikuwa umesahau, kumbusha. Saa zingine hata unavimba miguu. Wana watu wanakuliga hoki igo wanora. Yaani wengine mpaka wanakuumiza. Halo, ama mimi ndio nimechanganyikiwa? Hata wengine mnakula mpaka udongo. Sasa kukuli kuliga makinde ku bantu barakuliga siku hizi umekuwa ng'ombe inawahi kwenda kula mchanga mpaka unashindwa. Wengine mnatapika, wengine mna vitu, wengine mnakataa hata chakula. Wengine wanasema hata hataki mzee karibu ananuka. Lakini bona akamu nonge bia mara kwa umogoro. Tumpe Yesu makofi mazuri. Sasa sikiliza hapa neno la Mungu. Tuwekee pale Wafalme wa Kwanza 17. Nikwambie kwamba life is always hard when you are crossing over to a new level. Ucross kwenda kwa level nyingine haikuangi rahisi. Si rahisi. Si rahisi tata John. Hata wewe wakati ulianza kutembea na kamguu hapa, ni wengi walikuwa wanashangaa. Hata mkipitana vizuri umemweleza ni nini imekuwa, lakini wakati mmeachana ukigeuza tu macho ni goko mahala koraiga mpaka unajiuliza kana ni lini nitakubalika hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tuko na maisha ambayo tunaishi ambayo yana maneno mengi. Hata kama ulikuwa umezoea nywele kutengeneza alafu kama hewa ugasiri, unaishi kwenye mazingira ambayo hawatakosa kuona vile umebadilika. Igugukonda haki igo. Kemobai. Megate gesiri angake. Na tunaishi hivyo. Sasa kama Mungu hatakuwa amekuandaa, wapendwa, itakuwa kazi ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama naongea na watu. Nani anasikia mchungaji anasema na moyo wangu? Uje usikie Paulo anasema nimejifunza hali zote, kuwa nacho na kutokuwa nacho. Nimejifunza kushiba, nimejifunza kuona njaa. Usiwewe wakigire kurambuka. Halo. Ujifunze kabisa. Ujifunze hata kuwa njaa mwakenda. Usura hika wesiro uwe mura. Yeah. Arambe ibintu sana. Na unajua watu wamekuzoea wanakuita engineer. Sasa hata wakati umeishia ndio wanakuja kuomba 20,000. Eti mtoto amekwama. Imagine, emergency. Unasimama na mimi niko vibaya. Hano akamanya. Laiti angepewa faili afungue, angeondoka hata angekunywa chai. Ama ati sukari nuko angeenda tu taratibu. Lakini kwa sababu hajui, ndio nasema hivi, katika Wafalme wa Kwanza 17, baada Eliya ameomba mvua imesimama, mstari ule nataka tuanzie ni mstari wa 3. Anaambiwa aondoke. Yeye ndio aliomba. Hata wakati aliomba hakujua kwamba Matokeo yatamwathiri. Come on. Sema namanyirigana araramo. Anagambirieta gatwa. Alisahau yeye atakula nini. Sema Oroche alijiwekea chakula ndio akaomba. Yeye alienda akaweka off. Ni kama vile nitazima taa humu na hata mimi nimo humu. Sasa ujiulize, mchungaji amezima na yeye hata ndio ako na miwani haoni. Sasa ni mara yako amemona. Kuna wakati unaweza uombe. Hata mimi nakumbuka mama yangu mzazi alikuwa anaomba sana niokolewe nikiwa kwa kazi, lakini majibu ya mama yalikuwa nifutwe. Come on. Anyone na ikaya gade iwega nyaure mbokoni. Nawekwa gerezani ako ndani. Ni nini imekuwa? Tena akaanza kuanguka. Mama geuka, nyaure nasikia ameshikwa. Sasa finally hiyo samaki ya jela ndio imenileta we kutoka Mumias, Mumias, Kisumu, Kisumu, Kehancha, Kehancha, nyumbani, nyumbani, mateso, kanywa sumu, sumu, Komotobo siku 3, rudi nyumbani, nimeteseka, nimejichukia, finally nikajikuta katika ufalme wa Mungu. Ukiona historia popote kuna mambo, kuna kitu kilitendeka. Elia ameomba mvua imekoma, sasa anaambiwa ondoka hapa, geuka uende upande wa mashariki, ujifiche karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani. Anaambiwa sasa ajifiche. Nataka niseme there is a mystery of a hidden life. Kuna siri imejificha kwa maisha ya kujificha. Kuna wakati unaweza ukafichwa na hali unayopitia. Nilisema si lazima iwe nzuri. Unaweza ukafichwa hata kwa zile shopping ambazo umezoewa kwamba wewe unafanya shopping kwa sababu ya hali ya uchumi. Labda ulizoea hata ukienda dukani mwenye duka akikuona nguchare nemegate menene birika ya bana basikiri skuli agotora hakuulizi, anakusanya tu, maana ako na picha. Lakini inaweza fika wakati uambiwe ondoka ujifiche. Na sio lazima uambiwe kwa maneno mazuri. Sometimes hali huzungumza zikasababisha ujifiche. Unaweza ukajificha, ukafichwa hata na ugonjwa. Ugonjwa unaweza ficha watu hata kwa miaka 3, hata miaka 2. Wewe unasikia tu fulani aliugua, hata ukimwona hautaamini. Sasa siku moja unamuona tu hata akitembea anashikiliwa, alafu anarudi tena, anarudi kawaida. We can say ni ulijificha katika kijito hicho na watu hawakuoni. Kumbuka huyu ni Elia mtumishi wa Mungu ambaye alijulikana ndio amesimamisha mvua, lakini sasa amefika level ya kufichwa from publicity. Unaweza tolewa kutoka kuonekana kwa watu. Hata huduma hii wapendwa tunayoifanya, unaweza ukaishi maisha ya kufichwa, usahaulike. Heshima uliyo nayo inaweza ikafichwa. Na hata hicho kijito aliambiwa akae, eti kwa sababu kuna kiangazi, kijito kinachokabiliana na Yordani. Kadri tutasoma neno utagundua hata hicho kisima, kijito kilirudi kikakauka tena, akaambiwa toka hapa nikuweke tena sehemu nyingine. Na kosa ambalo tunafanya, unaweza kuwa unang'ang'ana kwenye kisima ambacho kimekauka kwa makusudi ya Mungu, na hata ukatalie hapa, kuna siku kitatoa maji, maana kusudi la Mungu ni kwamba ukiambiwa. Lakini kama hauoni, Oratame urakura. Come on. Hata Mungu akusaidie tu uelewe. Kwa nini haya maneno yananipata? Yana maana gani? Ni nini Mungu anataka kwa maisha yangu? Nikawa nasumbuka wakati nimetoka kwenye hatua nyingine kwenda kwa nyingine kwenda kwa nyingine kwa maisha yangu mwenyewe binafsi. Sasa hii wiki Mungu alikuwa ananifundisha kwamba wakati anakuhamisha kutoka hapa akikuweka hapa, kuna kitu anafanya. He's making you strong. Mungu anakufanya uwe wa kustahimili. Sijui kama watu wa kulima mengo wako hapa. Ukilima mengo wanakata hiyo marande, wanaiweka hata kwa gunia, wanaiweka sehemu hata inakaa kama imeiva. Etoba. Unajua ni nini wanafanya? Wewe ni mtu wa agriculture pastor. Kuna lugha wanatumia hardening. Hardening, yani wanaifanya iwe na nguvu ili wakiipanda hata sehemu ambayo haijawahi kuwekwa itamea. Na saa zingine kuna vitu vinakatika kwa maisha yako ili Mungu akuondoe hapa akuweke sehemu ambayo anataka. Na sio lazima uondolewe kwa amani. Unaweza ukaondoka kwa vita, unaweza ukaondolewa kwa fujo, unaweza ukaondolewa kwa sarakasi, lakini cha muhimu unaweza kusoma rada ujue kama Mungu ana makusudi nitoke. Na hiyo ndio imekuwa shida. Hata wakati tunaambiwa tukue kama kanisa, kama hujafunuliwa siri, utabaki ukitetea hali zako. Kuna watu wanatetea hali zao. Kama sisi wanaume tukikondeana kidogo suruali inatusumbuanga. Ukitaka ufaulu, kama umeona suruali imepungua, yagusomboka tahira kumuhundi ayagiringi 34, la sivyo utajikuta umeendea mavinyasa. Bono mswara ndipo bono nana baba heme handi teheme kanuno hiyo ndio unaona. Wacha nikupe siri wapendwa, hiyo nimesema kwa mwili maana utaelewa, lakini njoo kwa maisha ya kawaida na mambo ya rohoni. Tunang'ang'ania suluhisho ili tubaki kuonekana vile tulikuwa, badala ya kukubaliana na hali yako, ujue mapenzi ya Mungu, ugeuke, ushike barabara ya kwenda mahali Bwana anataka. Unabaki hata ukilaumu watu, fulani ndio ameniharibia kazi, fulani ndio ameniharibia biashara. Sasa kama yule alifunga akaenda akafutwa, angebaki analaumu mtu, angeenda hata kulima mchele. Sasa ndio aligundua kumbe Mungu ulikuwa na sababu. Eti nifunge niambiwe niende nyumbani nipewe kiinua mgongo, eti ni shukrani niende kuwekeza. There are times Mungu anashughulika na wewe lakini haujagundua. Mungu anaweza kushughulika na kanisa kama hili, na kama halielewi itabidi bado aendelee kukusukuma kwa hali ngumu mpaka uje upate ufahamu. Je, unaweza kujua kwa nini unapitia hiyo hali? Unaweza kujua ni kwa nini hata Mungu amekuleta hapa? Unajua kuna kitu huwa naambia watu. Huduma hii ninayofanya nimewahi kufuatwa mara mbili tatu kwamba nihame niende. Kuna ushiriki ulikuja last time nataka unitoe hapa niende Meru, na ninaambiwa nitakuwa nakula mshahara 100 and over, nyumba nipewe kila kitu. Nkababulenga enokwa gusumacha usemujuri enagihire angondi nikiwa kibaroli. Tena kuna mwingine aliniambia nenda akwere kibaroli nihame. Nikamwambia Mungu atasema na mimi nihame, nitaachia hawa nani? Nikabaki mpaka leo niko hapa. Na wewe uliza hata Mungu ni nini kinaendelea kwa nyumba yako. Unajua shida sisi hatuulizani na yeye anatuita kila mara, njoni tusemezane. Lakini nani anaenda?
Kijito ndio hicho kimekauka. Hebu songeza next. Itakuwa utakunywa maji ya kile kijito, nami nimewaamuru kunguru wakulishe huko. Mungu amemwonyesha vile atakavyomshughulikia. Akaishi vizuri, akala vizuri, akanywa maji. Sikiliza hicho kijito. Next kinasemaje? Hata kunguru sasa ndio wanamlisha. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Bwana, kwa kuwa akaenda akakaa karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani. Sasa baada ya kuwa analishwa na kunguru, wacha niwaambie wapendwa, haya maisha ya kawaida, unaweza ishi maisha ambayo haushughuliki sana, lakini unakula vizuri. Unaweza ishi maisha ambayo hauhangaiki sana, but you are very comfortable. Unaweza hata usikie mtu anasema mimi for 5 years hata sijawahi dungwa sindano. It's very comfortable. Yani haina ubaya na hatuna wivu. Lakini nakuuliza, je, ukiambiwa leo utakuwa unawekwa sindano kila siku, what will you do? Na siji kuhubiria na kutishia, na kuambia ujue. Sababu hata huyu mwanaume muda si mrefu kunguru hata waona, na tena hata hapo anasumbuka eti anaoda chakula. Yeye kunguru analeta. Na mnajua kunguru ni nani? Ni yule hawezi kuwa faithful akufikishie hata chakula, lakini analeta, maana ameamriwa. Ameamriwa. Kuna watu hawajakubali hata kuhusishwa na watu wasiokuwa wazuri. Na unajua unaweza hata kupata kibarua kwa mtu ambaye ni mlevi. Unaona tu kana na kile Mungu amekupatia kazi. Kila siku nasikia nakwambia, ng'ombe, ng'ombe. Huko wachana nyapani. Waragigi, waragigi mama na wapa. You know, wewe wacha nikwambie. Uliza Mungu. Wewe ndio umesema nikuje kutusiwa hapa. Ninatukanwa lakini nakula mshahara. That's one thing. Upande huu unapigwa kiboko, upande huu unakupa mkate. Noratanole usije. Na niwaulize, kanisa ni wangapi wamejua kunguru ni nani na wanaweza hata kukaa na kunguru? Unaweza hata kaa na mtu ambaye wanasema ni mwizi, lakini nani shimame cha kulema. Unakaa kidogo unasikia anakuambia, Musa, gache kwa itiri hayiga siku mbili, usiogope. Sasa kwa sababu you are saved. Ukambe anomosoka na ukambe ishindwe kama nikufa njaa, nikufe njaa. Wewe hujaenda kumuuliza. Yeye mwenyewe, wewe ulikuwa unaomba Mungu fungua mlango, Mungu akafungua mlango wa kunguru, ana mkate na maji. So kiogambia shetani mkubwa utokomee. Mutatiga kuna rako tokomesa kila gintu. Muratokomesa hati kunguru. Kuna siku Mungu amekujia Petro kwenye maono, anamwambia inuka ule chakula. Petro anamwambia mimi sili chakula najisi. Na Mungu amusabu dishi. Sasa Mungu atakusabu dishi chafu. Maana alikuwa na msimamo kwamba yeye ni Myahudi, hawawezi kufanya mambo na Wasamaria sijui na nini. Yaani ana setting mbaya. Mungu sasa analisha Elia na nini? Kunguru. Kunguru inaleta asubuhi na jioni. Tena inaleta mkate na maji. Hata aliale kutahinuka, mimi sielewi. Unajua Mungu anaweza amua kusimama na wewe, hata wewe anayekusaidia yeye mwenyewe anakaa na shida mingi, lakini ni wakole kadogo. Na wewe hata anakupa chakula unamrudishia. Ukimuone tabu mwengo baha mwengo ba mange ya bana usombra bali. Na wewe yeye ako na shida lakini ako na amani, ako na ukarimu, analala, hata ana huruma, anakuhurumia wewe, lakini wangeli. Sikia sasa, Mungu akasema umekaa hapa. Na nataka nikwambie.